Na moja, twende kwa Yesu.
Twende kwa Yesu, mimi nawe, njia tonya tuijue, imo chuoni na mwenyewe, kabla sema njoo. Na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Waje atwambia
Ni kweli tutaiona furaha wakati tukifika katika yale makao ambayo Bwana Yesu ametuandalia. Nikusihi mpendwa, asubuhi ya leo uandae moyo wako, mwadhimishe Mungu kwa sababu furaha tutaiona tukifika kwake. Mkaribishe Yesu atawale. Kumwambia Yesu ni Bwana katika maisha yetu. Andaa moyo wako, mkaribishe Yesu atawale maisha yako.
Ahadi zako Bwana hazibadiliki. Mwema mwaminifu katika maisha yetu. Mwambie Bwana ni mwema katika maisha yako. Mwadhimishe Bwana asubuhi ya leo. Mkaribishe Yesu tawale maisha yako Mfalme. Maana yeye ahadi zake ni kweli na amini. Mwadhimishe Bwana asubuhi ya leo. Mwambie ni mwema katika maisha yako. Mwambie ni mwema katika maisha yako. Mwadhimishe asubuhi ya leo. Mwadhimishe masaa haya Bwana, maana yeye habadiliki. Umwema Bwana, umwema Bwana, ahadi zako Bwana hazibadiliki. Ahadi zako Bwana hazibadiliki. Tunakuhimidi Bwana, tunakushangilia Mfalme wa wafalme, maana wewe ni Mungu uliyeinuliwa, umetukuka, uketie juu palipoinuka, Mfalme wa wafalme. Wewe ni mwema katika maisha yetu Mfalme, wewe ni mwema kila siku na kila saa Bwana. Ahadi zako Bwana hazibadiliki maishani mwetu. Ahadi zako Bwana hazipungui katika maisha yetu Bwana. Tunakuadhimisha Roho Mtakatifu asubuhi ya leo. Tunakuadhimisha Roho kiongozi mwema Mfalme. Umeinuliwa Bwana, umetukuka Mfalme wa wafalme. Wewe ni mwema Mfalme wetu, wewe ni mwema Mungu wetu Jehova. Tunaliadhimisha jina lako Jehova, tunalitukuza jina lako Mfalme, tunakuhimidi wewe Bwana, maana wewe ni mwema kila siku, wewe ni mwema kila saa. Tunakutukuza Mfalme wa wafalme, tunakuhimidi wewe Roho Mtakatifu. Karibu Bwana Yesu katawale, karibu Bwana Yesu katawale. Sema nasi asubuhi ya leo Bwana, maana wewe ni mwema maishani mwetu, maana wewe Bwana umeahidi kutuhudumia, na wewe Bwana ahadi zako ni kweli na amini. Tunaliadhimisha jina lako Mfalme wa wafalme, tunaliadhimisha jina lako Jehova, tunaliadhimisha jina lako Mungu mwenye enzi. Pokea sifa na utukufu Mfalme, pokea sifa za mioyo yetu Bwana, pokea shukrani za mioyo yetu Bwana. Wewe ni mwema, ni mwaminifu wa kweli. Pokea heshima na utukufu. Tunakushangilia na kukuhimidi asubuhi ya leo Bwana. Pokea sifa za mioyo yetu, Mfalme mwenye enzi na haki. Katika jina la Yesu nituomba na kushukuru. Makofi na vigelegele kwa ajili ya Mungu wetu. Bado sijasikia. Makofi na vigelegele kwa ajili ya Mungu wetu. Nikuombe mahali ulipo usimame, twende kumwadhimisha Mungu kwa ajili ya sifa.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Yesu, maana yeye peke yake anastahili sifa na utukufu. Mwazimishe Bwana mchana wa leo, mwazimishe Bwana wasaa huu, mkaribishe Mungu mwaminifu, maana hakuna linaloshindikana kwake. Tuende kumwambia Bwana yeye anaweza yote.
Ya kwamba hakuna mwingine tena wa kulingana na wewe, wa kufananishwa na wewe. Bwana, peke yako wewe ni Mungu, peke yako wewe ni mfalme, peke yako wewe ni mtakatifu, peke yako umeketi mahali pa juu, peke yako umeketi mahali palipoinuka, peke yako wewe ni mshindi juu ya mataifa, peke yako wewe ni jemedari, peke yako wewe ni mfalme na mkombozi wetu. Ndio maana Bwana tunaliazimisha jina lako tukisema peke yako Bwana, tunasema peke yako Bwana, haulinganishwi na chochote, haufananishwi na chochote. Bwana, wewe umekuwa mwema kwenye maisha yetu, umekuwa mwema kwenye kazi zetu, umekuwa mwema kwenye afya zetu. Nani wa kulinganishwa na wewe? Nani kulinganishwa na wewe? Nani wa kulinganishwa na wewe? Nani wa kulinganishwa na wewe? Nani wa kulinganishwa na wewe? Bwana, haulinganishwi Mungu, haufananishwi, wewe peke yako ni Mungu, haufananishwi Bwana, haulinganishwi Mungu wa uzima. Pokea utukufu na heshima, pokea utukufu na heshima, pokea kwenye kiti chako cha enzi, pokea utukufu Bwana, pokea heshima zako, pokea heshima zako, pokea heshima zako kutoka ndani ya mioyo yetu, kutoka ndani ya mioyo yetu. Bwana, tunakutetemekea Bwana, tunakupenda upeo Bwana, pokea heshima zote. Wewe unastahili Bwana, wewe unastahili Bwana, uinuliwe na kutukuzwa. Asante kwa ajili ya ibada hii, asante kwa ajili ya majira haya, asante kwa saa hii njema iliyo ya pekee Bwana, haulinganishwi Mungu wa uzima. Ninakubariki Bwana, tunakushangilia Bwana na kukutukuza, maana peke yako wewe ni Mungu, hatuna wa kulingana na wewe, hatuna wa kufananisha na wewe. Peke yako tu Bwana, umetuleta hapa tulipo, umetuvusha kule pabaya, umetuweka mahali salama. Ni nani tena kama wewe? Ni nani tena kama wewe? Ni nani tena kama wewe? Hayupo. Pokea sifa zetu Bwana, maana unastahili sifa, katika jina la Yesu Kristo uliye mwamba. Amen. Baba yetu na Mungu wetu, tunakurudishia utukufu mwingi na heshima. Wewe peke yako ni Mungu. Tumekutukuza, tumekusifu na tumekuabudu. Tunaamini Bwana wewe umekuwa pamoja nasi mahali hapa. Endelea kupokea ibada hii Jehova, katika vipindi vyote vinavyoendelea. Asante kwa ibada ya sifa. Asante Bwana kwa kutuhudumia. Asante Roho Mtakatifu, katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Piga Yesu makofi na vigelegele. Mshangilie Bwana. Piga kelele za shangwe kwa Bwana. Piga kelele za shangwe. Piga kelele kwa Bwana. Amen. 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 Amina, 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 amen. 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 Katika kelele hizo Bwana kutokee kwa jina la Yesu. Katika shangwe hizo Bwana kuponye kwa jina la Yesu. Katika shangwe hizo Bwana kufariji leo. Katika vigelegele hivyo Bwana kukumbuke. Piga kelele tena kwa Bwana. Amina. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Kelele hizo zinamwogopesha shetani, na kelele hizo za shangwe ziliangusha ukuta wa Jericho ukaanguka na wakatamalaki Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi niwasalimie kwa jina la Yesu. Naomba tufungue maandiko matakatifu sasa kwenye Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 10, Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18. Tunasoma sura nzima ya 18 ya kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Sura nzima ya 18 ya kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Nitakwambia baada ya kusoma ni nini tunachokizungumza. Naomba nisome. Ikawa baada ya siku nyingi, neno la Bwana likamjia Eliya katika mwaka wa tatu kusema, nenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi.
Basi Eliya akaenda akajionyesha kwa Ahabu, na njaa ilikuwa nzito katika Samaria. Ahabu akamuita Obadia aliyekuwa juu ya nyumba yake, na huyu Obadia alikuwa mwenye kumcha Bwana sana. Mstari wa 4, kwa kuwa ikawa Yezebeli alipowaua manabii wa Bwana, Obadia akatwaa manabii 100 akawaficha 50 50 katika pango, akawalisha chakula na kuwapa maji. Mstari wa 5, Ahabu akamwambia Obadia, pita katika nchi kwenye chemchemi zote za maji na vijito vyote, labda tutapata majani, tuwahifadhi hai farasi na nyumbu, tusipate hasara ya hao wanyama wote. Mstari wa 6, basi wakaigawanya nchi ili wapite katika nchi yote. Ahabu akaenda zake njia moja peke yake, na Obadia akaenda zake njia nyingine peke yake. Na Obadia alipokuwa njiani, kumbe Eliya akakutana naye, akamtambua, akaanguka kifudifudi, akasema, je, ni wewe bwana wangu Eliya? Akamjibu, ni mimi. Enenda umwambie bwana wako, tazama Eliya yupo. Akamwambia, nimekosa nini hata unitie mimi mtumishi wako mkononi mwa Ahabu aniue? Kama Bwana Mungu wako aishivyo, hakuna taifa wala ufalme ambao bwana wangu hakutuma watu wakutafute. Na waliposema hayupo, akawapisha ule ufalme na taifa ya kwamba hawakukuona. Nawe sasa wasema, enenda umwambie bwana wako, tazama Eliya yupo. Na itakuwa mara mimi nikiondoka kwako, Roho ya Bwana atakuchukua uende nisipojua. Nami nitakapokwenda nyumbani, Ahabu naye asipokuona hataniua. Lakini mimi mtumishi wako namcha Bwana tangu ujana wangu. Je, bwana wangu hakuambiwa nilivyofanya hapo Yezebeli alipowaua manabii wa Bwana, jinsi nilivyowaficha manabii wa Bwana watu 150 50 katika pango, nikawalisha chakula na kuwapa maji? Nawe sasa wasema, enenda umwambie bwana wako, tazama Eliya yupo, basi ataniua. Eliya akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakika nitajionyesha kwake leo. Basi Obadia akaenda zake amuone Ahabu, akamwambia, naye Ahabu akaenda kumlaki Eliya. Ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe ewe mtabishaji wa Israeli? Naye akajibu, si mimi niliyewatabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako. Kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nawe umewafuata Mabaali. Basi sasa upeleke watu ukajikusanyie jamii ya Israeli katika mlima wa Karmeli, na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 400, hao walao chakula mezani pa Yezebeli. Basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli. Na Eliya akawakaribia watu wote, akanena, mtasitasita katika mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili wao, na wajichagulie ng'ombe mmoja, wamkatekate na kuweka juu ya kuni, wasitie moto chini. Nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana Mungu yule ajibuye kwa moto, awaye na awe ndiwe Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndio wengi, mkalitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Wakamtwaa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakalitia jina la Baali tangu asubuhi hata dhuhuri.
Wakisema, "E bahari, tusikie." Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakati wa dhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka akasema, "Mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo. Labda ana mazungumzo au ana shughuli au anasafiri au labda amelala, sharti aamshwe." Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikachuruzika. Ikawa wakati wa dhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. Kisha Eliya akawaambia watu wote, "Nikaribieni mimi." Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatwaa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, "Jina lako litakuwa Israel." Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu akizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akakata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, "Jazeni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni." Akasema, "Fanyeni mara ya pili." Wakafanya mara ya pili. Akasema, "Fanyeni mara ya tatu." Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, "E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie." Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi yakalambwa yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, "Bwana ndiwe Mungu, Bwana ndiye Mungu." Eliya akawaambia, "Wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja." Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko. Naye Eliya akamwambia Ahabu, "Haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele." Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa. Naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, "Kwea sasa utazame upande wa bahari." Akakwea akatazama na kusema, "Hakuna kitu." Naye akanena, "Enenda tena mara saba." Ikawa mara ya saba akasema, "Tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu." Akanena, "Enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie." Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Baba, katika jina la Yesu, tupe neema ya kuelewa hiki unachotaka kusema na sisi katika mchana wa leo. Neema yako iwe kubwa sana. Tunaomba utufunulie ni nini mapenzi yako katika andiko hili na katika maneno yako haya matakatifu wasaa huu. Bwana, kila anayenisikiliza na kila anayenitazama, Bwana ufanyike baraka kupitia neno hili, ukamtoe hatua hiyo kwenda hatua nyingine kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Nataka nizungumze ujumbe unaosema ujasiri wa mtu mwenye imani ya kimungu. Nataka nizungumze ujumbe unaosema ujasiri wa mtu mwenye imani ya kimungu. Narudia tena. Ujumbe unasema ujasiri wa mtu Mwenye imani ya kimungu. Kwenye maandiko tuliposoma kitabu cha Wafalme, kimsingi au kikanuni hatujui nani aliandika kitabu hiki, lakini historia inaonyesha kwamba huyu mwandishi wa kitabu cha Wafalme alikuwa ni mzoefu, maana ana uzoefu na wafalme mbalimbali waliotawala. Kwa hiyo pamoja na kwamba hatujui mwandishi, lakini tunapojaribu kufanya utafiti au wasomi wengi walipofanya utafiti, wengi wanashawishika kwamba inawezekana huyu alikuwa ni Yeremia, lakini ushahidi wa kutosha kuthibitisha kuwa ni Yeremia haupo. Na bado tukirudi kwa Yeremia tunatambua Yeremia alikuwa ana mwandishi wake anaitwa Baruku, ndiye alikuwa mwandishi wake. Lakini yote kwa yote tunaamini kiliandikwa na mtu ambaye alifahamu historia vizuri ya wafalme katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kabla Israeli haijagawanyika katika falme mbili, kaskazini na kusini, walitangulia wafalme watatu, ambaye mfalme wa kwanza kabisa tunamuona Sauli, ndiye mfalme wa kwanza wa taifa la Israeli. Huo muda lilikuwa halijagawanyika. Lakini anakuja mfalme wa pili Daudi, anakuja mfalme wa tatu Suleiman. Kufika kwa Suleiman taifa likagawanyika, ikawepo kusini na kaskazini, yani Yuda na Israeli ambao ni Yerusalemu. Kwa hiyo mataifa yakagawanyika, moja lina makabila 10 ambao ndio lilibeba jina la Israeli, na hili lina kabila moja. Ni makabila mawili kimsingi, lakini lile la pili ni kabila ambalo halikuwa na urithi, kwa sababu lilikuwa kabila la Yuda ambalo limebeba jina la taifa, lakini pili lilikuwa kabila la Walawi. Sasa wanazuoni wengi wanakubaliana kwamba hatuwezi kusema ni makabila mawili kwa sababu lile moja halikuwa na urithi kwenye taifa hili, yaani Walawi. Maana Walawi waliambiwa wao hawatakuwa na urithi, ila watakuwa na urithi kwenye hekalu tu la Bwana, madhabahuni pa Bwana. Urithi wao ulikuwa ni madhabahuni pa Bwana, si kwa vitu vingine. Kwa Yuda, kabila la Yuda ndio tunaweza tukasema hasa lilisimama kuwakilisha Yuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya kuwa amegawanyika kuanzia kwa Sulemani, tunaona migawanyiko hiyo inaenda na Israeli sasa hii ya ambayo sasa imetokana na makabila 10, tunaona ikitawaliwa na wafalme 19. Sasa sina muda wa kuwataja, lakini ni 19. Lakini ufalme huu wa Yuda unatawaliwa na wafalme 19 na malkia moja. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo wanatawaliwa katika mazingira tofauti, na miongoni mwa taifa lililokuwa na watawala wanaompenda Mungu na wamefanya vizuri ni taifa ni Yuda. Yuda walitawala vizuri, akina Hezekia unaowasoma na wengine wengi walifanya vizuri. Ilikuwa ni taifa ambalo linamcha Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa taifa ambalo linamcha Mungu sana kwa viwango vikubwa mno na kwa utulivu, na walimsikiliza Mungu na walijua Mungu amewaamuru wafanye nini, na wao walifanya kile ambacho Mungu aliwaamuru. Nisiendelee mbali sana, historia huwa ni kubwa na huwa historia haina mwisho, na wewe ukafanya utafiti ujue kilichoendelea ni nini. Sasa kwa nini nazungumza kwamba ujasiri wa mtu mwenye imani ya kimungu? Tuliposoma hapa tumeona kuna kisa cha Eliya, kuna Ahabu, kuna Obadia. Hii habari ni habari nyeti na muhimu. Wakati ambapo Eliya alikuwa, ukianza sura za kwanza utaona namna alivyotoa tamko, mvua haitanyesha na mtajua mimi ni nani wa Bwana. Akatoa tamko tena kwa ujasiri mkubwa, hakuwa anaogopa mtu yoyote, na hata kama Ahabu alikuwa anamtafuta muue, lakini jasiri wa imani huwa hafi ovyo ovyo. Jasiri wa imani huwezi kumnasa. Jasiri wa imani ana ulinzi kuliko unavyofahamu mabodyguard wa rais. Jasiri wa imani ni mtu usicheze naye. Jasiri wa imani ni mtu mwingine, unaweza ukashindana lakini utaishia kuanguka mwenyewe. Sasa Eliya amesimama akasema, nitaizuia mvua. Kwa Mungu, mnaanza kuabudu miungu. Sasa nataka niwashikishe adabu, mjue yuko Mungu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapenda sana watu wenye kauli za imani. Wakati Eliya amefanya hivyo, Mungu akasikia, Mungu akakubaliana na mawazo ya Eliya, akasema kwa sababu hawa hawaniabudu mimi na wamegeukia miungu, ninakuunga mkono mwanangu. Mungu akamuunga mkono Eliya, akatiki ile kanuni yake na ile kauli yake, akathibitisha. Mvua ikapotea miaka 3.5. Nani amewahi kupita kwenye huu ukame na umri wako wote huu? Umewahi kupita kwenye huu ukame wa miaka 3.5, yani hata umande? Unaweza ukapiga hiyo picha eh? Unaweza ukapiga hiyo picha eh? Miaka 3.5 hata umande hakuna. Alafu Ahabu ikabidi sasa amtafute huyu mtoa hii kauli. Alipomtafuta huyu mtoa hii kauli, na yeye akajiongeza kwa ufunuo wa Roho wa Bwana, akakimbia. Sikiliza, sikiliza. Lazima unapokuwa jasiri wa imani uwe na utaalamu wa kufuata maelekezo ya kiimani. Huwezi kuwa jasiri wa imani kama hauna utaalamu wa kufuata maelekezo ya imani. Si kama mnanielewa? Maana imani ina kanuni, imani na maelekezo. Eliya akafuata maelekezo akaondoka. Sasa Mungu akasema, Eliya tulia, niwashughulikie. Wakashughulikiwa, wakashughulikiwa, wakashughulikiwa. Na Eliya alikuwa amesema hivi, hainyeshi mvua mpaka kwa neno langu. Jamani, amina. Mtu mwenye ujasiri wa imani hababaishi. Mtu mwenye ujasiri wa imani akitamka anamaanisha. Mtu mwenye ujasiri wa imani akisimamia jambo lazima litokee. Mtu mwenye ujasiri wa imani hafananishwi na fisi. Fisi, anasema kuna hadithi ya fisi anaenda mahali anakuta njia zote zinafaa kupita. Sasa anapita hii, anapita na hii, yani anataka afaulu kwa pamoja. Matokeo yake huwezi kufika kwa imani ya hivyo. Mtu mwenye imani ana njia moja, akisema napita hapa lazima apite, hata kama mngeweka vizuizi, hata kama mngezuia kwa namna mnavyojua, hata kama mngezuia kwa kutumia sheria na kanuni, kama imani ya huyu mtu ni mtu mwenye ujasiri wa imani ya kimungu, nataka nikwambie, Waswahili wanasema lazima atatoboa, lazima atatoboa. Hata kama mngemzuia kwa namna mbalimbali, yeye atapenya tu, maana ana imani, na imani hii ni ya kimungu, haizuiliki. Hata mkisema haitawezekana, yeye anaona inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wakati Eliya anasema mvua haitanyesha, ilikuwa inanyesha. Kwa walikuwa wanajua hivi huyu binadamu tu wa kawaida, na hasa kama sisi watumishi wa Mungu, tunajua wengi huwa tunadhaulika eh? Kwanza maisha nini na kadhalika. Sasa Eliya mwenyewe angalia, haeleweki wapi anatoka naenda, halafu anasema mimi nimesema miaka 3 mvua haitanyesha. Sasa Ahabu akamwangalia, wewe acha, sisi tumekaa kwenye ufalme ndio tuwe na matamko. Wewe wa kawaida hivyo tamko la wapi hilo? Sasa Eliya akasema, sipo kwenye ufalme kama unavyofikiri, lakini na ufalme unaozidi wa kwako. Akasema Eliya, sasa tutaona haitanyesha mvua mpaka niseme tena. Haleluya. Nataka nione mtu anataka kuwa jasiri wa imani. Lazima uwe jasiri wa imani. Sikilizeni, muonekano usikutishe. Yaani kuna watu mnajinyanyapaa. Sasa mimi ninavyoonekana hivi, sura yenyewe imepinda, haijanyoka vizuri. Mimi naye Mungu anaweza kanitumia. Mungu hataki sura wewe, sikiliza. Mungu anataka ujasiri wa imani ya ndani, imani ya kwako na Mungu. Haijalishi una mavazi, unabadilisha mavazi au hauna mavazi, ni lile lile kama la Yohana akiwa kwenye jangwa. Nataka nikwambie, Mungu haangalii chochote. Mungu anaangalia imani. Matokeo mengine ya vitu gani, fedha, benki na nini, hiyo isikusumbue. Nataka nikwambie, lazima Bwana afanye jambo, lazima. Yaani ukiwa na imani. Sasa unajua changamoto tunajinyanyapaa. Sasa na mimi nitasema tena mimi ni yatima, tena mimi ni mjane, sina hata mume. Mimi naweza nikasema nini? Wewe sikiliza, acha utoto. Imani haiangalii maisha ulionayo yaliyo duni. Unaweza kuwa na maisha duni, lakini katika imani wewe ni tajiri wa Bwana, anakukubali, anakuamini, na kwa sababu hiyo lazima Bwana afanye jambo.
Ahabu, nataka utanielewa. Sikiliza, mvua haitakuja sasa, nimesema. Na ili mvua ije lazima nirudi kuileta. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaonaje imani? Kuna watu mnababaishwa na watu wa kawaida. Kuna watu mnababaishwa na wachawi. Kuna watu mnababaishwa na watu ambao hawana hata Mungu. Wanakubabaisha, wanakutetemesha. Tafuta ujasiri wa imani ya Mungu. Ukisimama na imani ya Mungu, nataka nikwambie, haijalishi unapatikana kwenye maeneo wanaita bush interior, yani kule ambako hata watu hawafiki. Nataka nikwambie Mungu yuko hata huko. Ukiwa na imani bado Mungu atafanya jambo. Ukiwa na imani bado Mungu lazima aseme. Haleluya. Ukiwa na imani, ukiwa wewe una imani ya kimungu, wewe ni jasiri kila kona. Wewe ni jasiri kila kona. Mwambie mwenzako wewe ni jasiri kila kona. Hapo mtaji ni imani tu ya kimungu. Amen. Elia akatoka baada ya kutamka hilo. Sasa wakafikiri ni matani. Msicheze na watumishi wa Mungu nyewe watu. Naomba nikupe tu ushauri wa bure. Mtu akikubaliwa na Mungu akapakwa mafuta na Mungu, mwache alivyo. Mwache alivyo. Napenda sana kanuni ya Daudi wakati wanawindana na Sauli. Unajua Daudi kimsingi Sauli alikuwa anamtafuta Daudi amuue. Lakini hata ule muda ambapo Daudi alipata chance ya kumuua Sauli hakusubutu. Tena Daudi anasema siwezi kumtendea vibaya Masihi, ila anataka amtafute amuue. Sijui unanielewa? Vyovyote vile alivyo, mtu akishapakwa mafuta na Bwana mwache. Wewe si uliyempaka mafuta. Wewe tulia, maana haijalishi ni kwa namna gani unavyotazama. Wewe sikiliza, huyu ameaminiwa na mbingu. Jamani, Yesu asifiwe sana. Ikaanza taratibu, ikaanza taratibu, ikaanza taratibu. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwaka. Mbona tulikuwa tunalima mahindi sasa hivi mbona hatujalima kabisa na mvua haijanyesha? Muda ukasogea, muda ukasogea, muda ukasogea. Wakashangaa mwaka na nusu, wakashangaa miaka miwili, wakashangaa hali imekuwa mbaya. Sikiliza, jasiri wa imani alipokimbia. Sikiliza, hakuna kitu kizuri kama imani. Hivi unajua alipokimbia wala hakukumbuka nibebe sijui unga, sijui nibebe maharage, hakukumbuka. Yeye Elia alitimua mbio tu kivyake. Alafu Mungu akawaambia kunguru, nyinyi hamwezi mkatulia, lazima ale. Lazima jasiri wangu nimtunze. Lazima jasiri wangu nimtegemeze. Kwa hiyo akawaamuru kunguru akasema, nyinyi hamwezi kutulia kwenye viota vyenu. Bebeni mikate mpeleke. Alafu sikilizeni. Nyinyi hivi mnaelewa? Unajua walikuwa kunguru kabisa. Msifikirie hapa ni kiroho. Labda kunguru walikuwa kunguru nao wajua. Yaani kuna kila vitu unajua, si mnapenda kutafsiri tu kiroho. Kuna maandiko mengine sio kiroho, ni halisi. Walikuwa kunguru nao wajua. Wanapeleka mikate. Wanampelekea jasiri wa Mungu ambaye amejaa imani na Mungu amesimama upande wake. Maana alijua Mungu akituma mtu yeyote ataenda kupeleka habari, nimemwona Elia sehemu fulani. Sasa Mungu akasema ninawakomesha, natuma ndege. Akawaambia nyinyi kunguru hamtatulia, hakikisheni anakula. Walipata mikate sijui, lakini walipeleka mikate. Alitengeneza malaika sijui, lakini kunguru walikaribishiwa mikate wapeleke kwa mtumishi wa Bwana, jasiri wa imani. Sema amina. Unajua unababaika kwa sababu huna imani. Unajua unababaika kwa sababu huna imani. Yaani ungekuwa na imani usingebabaika wala. Hata watu wakunenee mabaya, unajua huyu hataolewa kabisa. Kwanza miguu yake ina machacha na nini. Alafu na unasema ila kweli unaanza kusugua. Machacha yanaisha, wanageuza. Unajua huyu anakengeza. Sasa kengeza utaifanyaje? Haya, wanamaliza kusema kengeza, unajitahidi kuwa unageuza jicho likae sawa sawa, halikubali. Sikiliza, dawa inayotakiwa hapo ni kusimama na imani. Unatengeneza vitu, unasema hata kama nina machacha lazima niolewe, lazima niolewe, lazima niolewe, lazima. Maana imani ikiwepo yote yanawezekana. Amina. Imani ikiwepo yote yanawezekana.
Imani ni kila kitu, usihangaike na watu wanasema nini. Halafu sikilizeni, mimi katika maisha kitu ambacho sipendi kushindana na maneno ya watu. Utawajibu wote, utaweza? Mimi naangalia hata wanaojibizana na watu huwa nawashangaa. Utakuwa kichaa kama wao. Huwezi kujibu kila mtu. Baki na imani yako na Mungu basi. Usimame na Mungu katika imani. Viwango vingine wanasema nini haikuhusu. Jasiri wa imani haangalii wanamsema nini. Jasiri wa imani haangalii jana alikula chakula gani. Jasiri wa imani anasimama na imani, anajua kitawezekana tu, anajua njia lazima itokee. Huyo ndio jasiri wa imani. Sasa muda umeendelea, hali imekuwa mbaya, watu hawaelewi somo, watu wakafa, hali ikawa mbaya. Biblia inasema Ahabu akamwambia Obadia, sasa jamaa tumeshalitafuta, maana ilibidi Ahabu atume kila taifa, nitafutieni mtu fulani. Wameenda kila taifa, hawamuoni Eliya. Ahabu anamwambia Obadia, naomba tutafute maeneo ambapo kuna majani, tuone kama tutanusuru mifugo yetu, maana hali ni mbaya. Ameanza kukubali Ahabu, ameanza kukubali somo, ameanza kuelewa kumbe aliyesema ana mamlaka. Wakaanza kuzunguka. Sasa wakati, nisikilize hapa, atakusaidia. Wakati wamegawana njia, Ahabu anapita upande huu, Obadia anapita upande huu, akakutana na Eliya. Hey! Unajua miaka 3 mtu amuonani na hali ni mbaya na watu wamekufa, afu namuona tu. Alafu yeye hajali na ameshiba. Si mnakumbuka alikuwa ameshakula kwa yule mama? Si mnakumbuka eh? Alikuwa ameshagonga msosi wa kutosha. Na niliwaambia hivi, kuna mambo mengine hayakuandikwa. Usifikiri alikula tu ile siku moja tunayosoma kwamba kozi moja tu akamaliza. Aliendelea, chakula si kilikuja. Sasa aende wapi? Na kwenye kipindi hicho hakuna mahali pengine hali ilikuwa nzuri. Waliendelea kula. Sasa wanakutana, jamaa halijatetereka. Miaka 3 jua linawaka lenyewe bado lina uwezo hata wa kufuta jasho, maana afya inatosha. Halafu anakutana na Obadia, Obadia kachoka kweli, pamoja ni chumba la kifalme, lakini hali imekuwa mbaya. Anamwambia sikiliza, kamwambie bwana wako mimi nimekuja. Unanielewa vizuri? Kamwambie mimi nipo. Obadia akasema wewe mimi ni mtumishi wako. Tena mimi namcha Bwana. Unataka waniue? Maana tulikutafuta kwa udi na uvumba. Mfalme kila nchi alituma watu. Sasa unasema nikamwambie, alafu wameshaliogopa na imani. Alafu baadaye unajua anasemaje? Hivi nikitoka baadaye Mungu hakutwaa tena. Akakupeleka tusiokujua. Tamwambiaje mfalme? Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, ukiwa na imani lazima Mungu atakuficha. Hata kama kuna watu wanawaza kuzuru, Mungu atakuficha, hawatakuona. Na wakishaelewa Mungu anakuficha, lazima washike adabu. Lazima washike adabu. Lazima washike adabu. Amina. Sasa hapa wameanza kumuelewa. Obadia akasema usinitendeshe vibaya. Mimi nitaenda nimwambie, lakini Roho wa Bwana atakutwaa. Akamwambia sikia, nimekuja mazima. Mimi ni kamanda, nimekuja. Kwa sitajificha wala sitatwaliwa. Wewe kamwambie nipo, asihangaike kunitafuta mbali. Nimerejea kamanda vitani. Nimerejea kamanda vitani. Bwana Yesu asifiwe. Sikilizeni watu wa Mungu. Hatushindi kwa sababu hatuna ujasiri wa imani. Huwezi kushinda kwa sababu hauna ujasiri wa nini? Wa imani. Maana yani sikiliza, kwenye mambo ya Mungu na hata sio ya Mungu tu, hata ya shetani nako kule wanaamini, pamoja ile sio imani nzuri. Lakini maisha yote pia kwa ujumla, ili uweze kufanikiwa lazima uwe na imani. Imani ni msingi kila kona. Imani ni msingi kwenye maisha. Imani ni msingi kwenye maisha ya kiroho. Imani ni msingi kwenye biashara. Imani ni msingi kwenye shughuli mbalimbali. Maana imani lazima iwe msingi kila kona, kwanza ndio ufanikisha kila jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Obadia akasema haya, akaenda akamwambia Ahabu amekuja Eliya.
Hapa akasema kweli, nipeleke nikamlaki, lakini nikumlaki kinafiki. Lakini imani imeshafanya kila njia. Alipofika na mlaki, cha kwanza akamwambia ni mimi nimekuja sasa, anachokitaka Elia anaanza kutoa maelekezo. Unajua, sikiliza. Unakumbuka wakati naanza huduma? Wakati naanza huduma watu wajitahidi kusema sana. Yeye ameanza akiwa mtoto mdogo sana. Miaka 2 ni mingi. Tena na damu ni cheo. Hataweza. Miaka 2 wakaona inaisha. Na bahati nzuri miaka 2 iliisha, nimepanda viwango vya kumuelewa Mungu. Nasema haina shida. Huyu miaka 5 haitazidi. Kijana hivi miaka 5 ikaisha. Bwana akanipeleka kwenye daraja lingine la juu kabisa. Sasa sijui kama waliendelea kupanga miaka. Wanaweza zaidi sana. Kwa nini? Imani. Na wengine walisubutu hata kushindana na mimi. Lakini viwango vya mtu mwenye imani lazima ashinde tu. Yaani hata kama ukijifaragua kwa namna yote, mtu mwenye viwango vya kimungu unapoteza muda wewe. Hautaweza kuroga kazi zake, hautaweza kumzuia kwa namna yote, maana imani yake ni kuu. Elia akaanza kutoa maelekezo kwa mfalme. Yule aliyekuwa haaminika kama unajua mfalme, nitafutie watu. Unajua ni dharau hiyo kwa tafsiri nyingine. Yaani unamgeuza mfalme awe balozi. Nikusanyie watu waje hapa. Sasa mfalme ameshashika adabu, haka jitu sio kwa kawaida haka, maana miaka 3 anaweza kuambia tuchapa najua. Sasa hapa nikikaidi akasema kingine chochote, mfalme akashika adabu. Akaanza kwenda kuwatafuta, jamani, yule mtu amepatikana, amesema sasa twende, ametuita na mazungumzo na sisi, wamenyenyekea. Haleluya. Sikiliza watu wa Mungu, lazima tufike viwango ambavyo watu wataelewa imani yetu ni ipi. Na ili tufike hapo lazima tuache njia mbili. Tuache vya fisi. Vya nini? Tuache vya nini? Ili tupande viwango vya imani. Yaani mtani wako wajue kuna jemedari asiyekuwa kawaida hapo. Wachawi wajue hilo, waganga wa kienyeji wajue hilo, mizimu ijue hilo, majini yajue hilo, kila kitu kijue. Lazima umelipa gharama, lazima usimame wima, usimame sawa sawa na kuanza kupiga vita. Mfalme akawaleta watu, twendeni. Naipenda sana imani ya kimungu. Walipofika akawaambia, sikiliza, mimi ni mmoja, siwezi, sina hata hela ya kununua ng'ombe. Tafuteni ng'ombe hawa mlete hapa. Sina hela, tafuteni ng'ombe hawa, leteni hapa. Ni maagizo, si imani tayari. Sikiliza, agiza vitu vitokee. Unafanya biashara na kufa, siku nyingine ongeza imani. Iambie wewe biashara haurudii kufa. Nafanya biashara sasa, wewe biashara nakwambia lazima usogee. Twende wewe biashara, twende. Ongeza, piga hatua. Lazima biashara ipige hatua, maana una imani. Akaanza kuwapigisha kwata, ng'ombe zikatafutwa. Kuna kingine? Akamwambia ndio. Hebu jengeni madhabahu. Imani ni nzuri sana, sema amina. Imani ni nzuri sana. Akamwambia siwezi kuhangaika kujenga, jengeni. Halafu akaanza kutoa maelekezo. Anatoa maelekezo wapi? Sijui kama mnanielewa. Anatoa maelekezo katikati ya wabaya wake, katikati ya watu waliotafuta kumuua, katikati ya watu ambao walitafuta roho yake kwa udi na uvumba. Amewapindua sasa, kichwa chini miguu juu. Anaanza kuwatolea maelekezo. Sema amina. Lazima tukitaka kufanya vizuri, imani isimame sawa sawa. Tukitaka kushinda adui, imani lazima tuirudishe. Na tukisharudisha imani ya Mungu, tunaanza kuyatabiria mambo. Unamwona Hezekia, wakati Mungu anampeleka kwenye bonde la mifupa, anamwambia Mungu hivi, je, Hezekia, mifupa hii yaweza kusimama? Yaweza? Akasema Bwana wewe wajua. Alafu akaanza kuiamuru. Upepo ukatoka pande zote. Ikaanza kutiwa nguvu. Mishipa ikatokea, nyama ikaota. Imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna vitu Vimeharibika, ili virudi kwenye usalama, lazima imani isimame hapo, lazima imani isimame hapo. Hata kama unaona ndoa inayumba, biashara inayumba, elimu haieleweki, simamisha Bwana imani, ambia imani, ninaiamuru hii elimu lazima iendelee mbele, lazima elimu iendelee mbele. Halafu unajifanya kichaa, unamwambia wewe mgodi, lazima upewe fedha. Amen. Sikilizeni, unajua Mungu anataka vichaa vichaa hivi eh? Mungu anataka vichaa wa imani. Unafika kwenye mgodi unaambia wewe, leo lazima nipate dhahabu, lazima dhahabu njoo kwa jina la Yesu. Halafu unaanza kuchimba unapata dhahabu. Achana na vya kufikiri lazima ili tupate dhahabu tuchinje kuku nyeusi. Acha kuku nyeusi, ni imani na Mungu. Ukipata imani na Mungu, hiyo ni kila kitu, hiyo inamaliza vyote. Unasimama mahali unaagiza vitu vinatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Acheni kujinyanyasa. Afya imekaa tenge, dawa yake ni imani. Hata kama wachawi wametuma majini yamepangana kama siafu, simamisha imani na unaiamuru majini rudini nyuma haraka. Haunielewi? Kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani lazima ubadilishe vitu, lazima. Sasa ameanza kutoa maelekezo, kabla fanyeni hivi, wakafanya, fanyeni hivi, wakafanya. Ehe. Sasa akawatupia mtihani, akasema haya sasa unajua ameshageuka kuwa refari. Sasa mimi ndio msimamizi wa huu mchezo. Sasa anzeni nyinyi, jengeni madhabahu, chinjeni ng'ombe, wekeni juu yake. Halafu kundi lolote, eza la kwangu mimi mmoja au la ninyi wengi, Mungu atakayesikia akashusha moto ukailamba hii sadaka kwenye madhabahu, huyo wote tutaungana naye. Watu wote wakasema ili neno ni zuri. Unajua walifikiria, sikilizeni. Unajua walifikiria kwa sasa yeye ni mmoja, Mungu hatamsikia. Wakasema sasa hapa tumemweka kwenye 18. Sisi 450 tutapiga kelele, tutaomba. Wakajadiliana, yani hapa Mungu anashuka sasa hivi na tunammaliza leo. Mimi nafikiri sio Biblia inayosema, nafikiri waliimarisha ulinzi, maana moto ukishuka sikimbie. Haleluya! Wakaanza kuomba, wakaomba na kuomba, wakaomba haviji, wakaomba havitokei, wakiomba havitokei, wakiomba havitokei. Wakasema aha, dawa ni moja, leteni visu hapa, leta visu, fanya haraka na nyembe leta. Wakachana chana mwili, damu zikavuja. Wanafikiri wakiumia Mungu atasikia. Sikiliza, Mungu asikilizi kwa sababu umeumia. Maumivu ya kimwili hayana kazi kwa Mungu. Mungu anasikiliza ule mguso wa imani. Mungu anasikiliza huku, imani yako inasema nini? Imani yako inasema nini? Umesimamaje na Mungu? Unajua unaweza kuwa unalala njaa lakini huna imani. Unaweza kuwa huna hela kabisa mpaka hata ya kununua chumvi huna, lakini huna imani. Jamani, Yesu asaidie sana. Yaani imani, Mungu hajibu kwa sababu fulani ameumia. Mungu hajibu kwa sababu fulani ana matatizo. Oh, yani kwa kweli ingekuwa hivyo Mungu asingekuwa anawaacha wenye dhambi waadhibiwe na shetani. Asingekuwa anawaacha wenye dhambi wafe kwa fidia yetu watakatifu. Maana Biblia imesema wakati mwingine Mungu anatufidia. Akiona Timothy bado hajapiga injili vizuri, anamwambia wewe malaika wa kifo, achana na Timothy haraka, chukua yule ambaye yuko Masakuloni, bado huyu ninamtaka apige injili. Wa Masakuloni anaondoka, mimi nabaki kusurvive, nabaki kuishi tena. Sema amina. Lazima imani. Mungu wewe cheza shauri yako. Sasa walipoumia wamekatakata vya kutosha, hakuna. Likatokea ile jamaa refari yao sasa Elia. Hivi mnajua inawezekana Mungu atakuwa na safari eh? Hivi mliwasiliana naye wakati mnakuja kuomba? Unajua inawezekana amesafiri huyu. Au kama hajasafiri atakuwa na watu wengi anawahudumia. Sasa muangalie vizuri. Inawezekana na foleni. Bwana Yesu asifiwe. Lazima imani isimame. Sasa nawashauri ongezeni kelele. Hakuna kuamka. Aliposema wametosha, Wa Mungu. Yaani anamwelewa Mungu kuliko unavyofikiri. Yaani hadondoshi hata pointi ya Mungu hata kidogo. Akatokea akasema, mimi naijenga madhabahu mlioiharibu. Akaijenga madhabahu. Alafu akamwambia, sikiliza, mimi siwezi kuchota maji na nyinyi wengi mpo. Kwa sababu kuja nichote maji nijaze hili na nini lini? Choteni maji na wana madonda wamejichana na nini. Akamwambia, choteni maji. Mimi siwezi kuchota maji na nyinyi mpo. Leteni maji hapo. Mapipa matatu. Tutachotaje? Walichana na kichwani sijui, wewe leta maji bwana. Imani naipenda. Ukiliambia wewe tatizo ondoka, kwa imani linaondoka. Ukiliambia wewe shida tulia, kwa jina la Yesu lazima itulie. Wakasikiliza, anatoa mamlaka, wakaleta maji, wakamwaga kwenye madhabahu, wakazungusha madhabahu. Nimesema mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, akamwambia sawa. Maji yakatuama kwenye mfereji yakaizunguka madhabahu. Halafu akasema kidogo tu. Kwa hiyo nisome haya maandiko yananifurahisha sana. Kwa hiyo nisome haya maandiko yananifurahisha sana. Mstari wa 37. Sikia maneno ya Elia. Jasiri wa imani. Usikie e Bwana, unisikie. Ili watu hao wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Amemaliza mheshimiwa. Moto ulikuja haukuja? Moto ulikuja haukuja? Unataka kuwa salama? Lazima uwe na imani. Lazima uwe na imani. Lazima muamini Mungu. Usipomwamini Mungu haiwezekani ukawa salama. Halafu baadaye moto ukashuka. Moto uliposhuka walishangaa, wakaanguka. Sasa hapa kuna mazingira makubwa sana ya andiko hapa. Unajua kimsingi alitakiwa waache asiwaue, maana wamesujudu wote. Na kusujudu ilikuwa ni ishara ya heshima. Wamekubaliana. Sawa? Maana moto uliposhuka tu hivi wakaanguka wote wakasujudu. Lakini hakikumpa shida Elia. Unajua imani lazima tuwafunge maadui zetu sawa sawa. Imani ikiwepo lazima tudhibiti kwa viwango vya jumla. Hebu sema viwango vya jumla. Ukiwa na imani sio rejareja. Unaondoa leo kinarudi kile kile. Una hey, yani hiki kichomi changu unajua hakitoki. Toka toka toka. Ni viwango vya jumla. Ukikiambia na kufunga wewe kichomi, hutarudi tena. Toka! Kinaondoka, maana ni viwango vya jumla. Hatuna rejareja kwa Mungu. Acha imani za rejareja. Acha imani ya rejareja. Chukua imani ya jumla kwa jina la Yesu. Chukua imani ya jumla kwa jina la Yesu. Ili Elia aonekane amefanya vizuri. Elia ili aonekane na imani ya jumla, akasema hiyo ni kazi ndogo. Akawaswaga wote mpaka Kishoni, akawapeleka wakaanza kuwachinja. Haleluya. Lazima tuwachinje watu wenye imani potofu. Lazima tuyachinje mapepo. Lazima tuchinje hiyo inayozuia biashara yako. Lazima uichinje hiyo inayoharibu ndoa yako. Vingine ni mapepo yanaharibu kazi zenu. Lazima imani iongezeke, na ukiongeza imani, maanake mamlaka ya kuchinja unayo. Akawachinja. Bwana Yesu asifiwe sana. Jasiri wa imani. Mungu anataka jasiri wa imani. Mungu anataka jasiri wa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaje mambo mawili tu hapa yanaweza kukusaidia uwe kwenye viwango vya ujasiri wa imani ya kimungu. Mambo mawili tu kwa kulingana na muda wangu ya kukusaidia ili uwe kwenye viwango vya ujasiri wa imani ya kimungu. Jambo la kwanza, jitokeze kama jasiri wa imani mbele ya adui yako. Jitokeze kama jasiri wa imani mbele ya adui yako. Narudia tena, jambo la kwanza hili litakusaidia. Jitokeze kama jasiri wa imani mbele ya adui yako. Jitokeze kama jasiri wa imani mbele ya adui yako. Jitokeze. Ule mstari wa kwanza kwenye sura ya 18 anasema, ikawa baada ya siku nyingi neno la Bwana likamjia Elia katika mwaka wa tatu kusema, enenda ukajionyeshe. Enenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi. Kwa lazima ili uwe uonekane wewe unaweza ukawa na vitu vimekusaidia kweli, lazima ujitokeze kutamka yale yaliyoshindikana, yajitokeze uyatamkie. Tamkia afya yako.
Mwambie wewe afya, nimechoka vidonge, marufuku. Yaani sikilizeni, unajua lazima uwe kichaa kichaa hivi hivi wa Mungu. Yaani ujisikie kama vile unaweza ukabeba hata jiwe lisilobebeka. Ndio maana Yesu anasema mkiwa na imani mtaiambia milima, wewe mlima wewe ondoka, na mlima utaondoka. Maana mtaondoa kila kitu ambacho kimekuwa ni kizito. Kwa nini imani? Sasa ili ufanye lazima ujitokeze, utabiri, useme kwenye maisha yako, useme, jitokeze useme kwenye biashara yako, useme, jitokeze useme kwenye ndoa yako, useme kwenye imani yako, usema. Lazima ujitokeze. Na unamwambia wewe shetani, unanizuia nisilipe zaka, naanza kulipa sasa. Na tena unajizungumzisha, unaambia kuanzia leo utaanza kuwa mwaminifu kwa Bwana. Nimesema mimi fulani. Haleluya. Jitokeze. Lazima ujitokeze. Cha pili, tangaza ushindi wako. Tangaza ushindi wako. Tangaza ushindi wako. Watu wengi mnatangaza matatizo. Unajua mimi wanaokoka ni wengine, mimi naye naweza kweli nikawa na imani kama fulani. Fulani yeye afadhali. Yaani mimi ni wa hivyo hivyo. Umejitangazia ni wa hivyo hivyo. Yaani mimi kwa kweli vilishanishinda. Labda Mungu anajua. Mungu anajua yeye kama umeshindwa. Nafikiri anajua. Anajua tu umeshindwa. Tangaza ushindi wako. Jitangazie mpendwa. Unajua hakuna mahali imani inafanya kazi na inapenda kusimama kama mtu mwenyewe, akisimama mwenyewe na imani yake, akasimama akasema mwenyewe, akatamka yaliyoshindikana yawezekane, akatamka yaliyogoma yalete matunda. Hiyo ni nzuri na Mungu anapenda. Kwa nini? Maanake Mungu anafanya kazi na mtu ambaye ni jasiri wa imani kwa viwango vya juu. Mungu lazima afanye kazi na wewe ukitamka. Wewe unaona watu wanaona hali ni mbaya, wewe unaona hali nzuri. Na unaitamkia hali nzuri. Unajua siku hizi hatuuzi. Yaani hazipo kabisa. Unaambia mimi nauza na nitauza hata leo na kesho. Wateja ninao wa kutosha hata kama hawapo. Wewe imani nataka uwe na uhakika ya kwamba kitawezekana tu. Watu wanapolia hali ni mbaya, unamwambia hali kwangu ni nzuri. Bwana inaiumba hali nzuri. Inawezekana macho yanakuonyesha hali mbaya, lakini unatengeneza hali nzuri katika imani. Macho yakitaka kuona yakaogopa, unaambia wewe macho nisikilize. Mimi naiona imani ya Bwana inaleta jambo. Ninaona kuna kitu Bwana analeta. Macho yakitaka kuogopa, unayakamata, unaambia wewe macho, tulia tulia tulia. Ninaileta imani, unaileta imani. Unamwambia Bwana simama na mimi sasa, maana nimeitangaza. Muda mwingi tunasaidia shetani atuharibie. Yaani wewe shetani amekutumia kuwa ngazi, aende juu kukuharibia kazi zako. Na umekubali tu, panda mgongoni. Panda tu. Anapanda naenda juu kwa anakuharibia. Kataa. Tangaza, tangaza ushindi wako. Tangaza. Na lazima ujitangazie katika imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Niongeze la tatu hapo. Umemaliza kutangaza ushindi wako. Sasa thibitisha imani yako. Umemaliza kutangaza ushindi wako. Haya, thibitisha. Unajua mwaka huu utavuka, waambie watu navuka eti tena vizuri. Unaona haya, unaona hii shida nilionayo sasa hivi? Wala hii haipo. Navuka, thibitisha. Halafu ukivuka mwaka unawaambia Bwana amenivusha. Bwana amenivusha. Unathibitisha, lazima uthibitishe. Unapotangaza ushindi, uthibitishe ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama juu niombe na wewe. Nataka nione watu ambao ni majasiri wa imani kuliko kawaida. Hata kama macho yanakuonyesha kitu kingine, hata kama unaona kushindwa, nataka nione watu ambao wanajitangazia. Leo ni maombi, nataka niombe na wewe juu ya kujitangazia ushindi, juu ya kujitangazia ushindi, juu ya kujitangazia ushindi. Inawezekana umekaa miaka mingi huwezi. Inawezekana una matatizo ambayo mpaka umefikiria. Wakati mwingine kwa wale ambao wanatazama na hawajaokoka, ameshatoa mpaka gharama mbalimbali kwa waganga wa kienyeji, majini ameyafuga kama kuku, lakini bado hakuna chochote. Sikiliza, lazima Bwana kwanza achukue maisha yako. Lazima Mungu atawale maisha. Lazima imani ya Mungu isimame. Eiza umeokoka sasa, umeshajiungamanisha na Bwana, lakini mambo hayatokei. Nisikilize, lazima kuanzia leo uanze kutangaza ushindi, uanze kutangaza.
Yule. Uanze kusema mimi sio yule, hata kama jamii ilinielewa hivi, sasa mimi ni wa tofauti. Watu walisema hata basikeli huyu hatamiliki. Anza kumwambia Bwana, namiliki magari, namiliki basikeli, namiliki uchumi. Jitangazie, jitangazie. Naomba niombe na wewe, naomba niombe na wewe, naomba niombe na wewe. Na kwa sababu muda wetu sio rafiki, naomba kama umeelewa somo hili na unataka uwe jasiri wa imani kwa viwango vya tofauti, kwa viwango vya tofauti. Pengine umethibitisha kuna mahali unayumba, kuna mahali unayumba hujafanya vizuri, lakini leo naomba na wewe sasa, na ninaomba na wewe unanitazama, inaamini Mungu yupo hapo, kwamba Bwana lazima akutengeneze. Imetosha sasa. Leo ni siku nyingine, leo ni matokeo mengine, leo ni kutendewa tena. Leo Bwana atakuvusha kwa kupeleka eneo lingine. Weka mkono wako kifuani, weka tena mikono yako yote miwili, weka kifuani, weka kifuani mikono yako yote miwili. Wewe unayesema nataka nianze kujitabiria mema, nataka nipate imani ambayo itanishindia, imani ambayo itanivusha, imani ambayo itanitendea. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, unataka uone jasiri wa imani mahali hapa. Unataka imani yako imsaidie huyu unayeomba naye sasa. Nataka imani yako imvushe huyu anayeteseka. Nataka imani yako imuondoe kwenye vifungo hivi. Unataka imani yako Bwana imsaidie mtu unayeomba naye, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, ninaachilia nguvu ya imani ndani ya mtu huyo, naachilia msaada wako ndani ya mtu huyo, katika jina la Yesu. Ndani ya wasaa huu, e Bwana, ninamfungua huyo ambaye alikuwa amerudi chini, yaani ni dhaifu wa imani, hawezi kujitetea kwa lolote, hawezi kujitabiria mazuri, amekata tamaa. Ninamuhuisha tena kwa jina la Yesu, ninairudisha imani yake tena, ninatengeneza upya imani katika jina la Yesu. Bwana, ni wakati wa pekee wa watu wako hawa, Mungu wa uzima, ninayeomba naye masaa haya kuanza kujitabiria kwa salama. Haijalishi amekuwa mgonjwa wa siku nyingi, haijalishi amekataliwa na ndugu kwa siku nyingi. Haya, kwa jina la Yesu, ni wakati wa tofauti sasa, ni wakati wa pekee. Bwana akutane na wewe kwa imani, Bwana akusaidie, Bwana akutendee, Bwana akufungue kwa jina la Yesu. Naomba nisikie ukianza kuomba sasa. Anza kuomba sasa. Uwe uko mahali hapa au uko mahali hapa, hebu anza kuomba sasa. Kuna mahali umenasa huwezi kutoka, lakini ninaituma imani ya Mungu ikuondoe hapo uliponasa. Ninaituma imani ya Mungu ikuondoe hapo. Ninaituma imani ya Mungu ikuondoe hapo kwa jina la Yesu Kristo. Ninaituma imani ya Mungu ikuondoe hapo. Mahali uliponasa ikuondoe, mahali uliponasa ikuondoe, mahali unapona huwezi kupita. Haya sasa natamka kwa jina la Yesu, Bwana akupe njia, Bwana akupe njia, Bwana akupe njia, Bwana akupe njia, Bwana akupe njia. Unapoomba endelea kujitabiria, unapoomba endelea kusema, unapoomba endelea kuonyesha namna ambayo wewe sio mfungwa tena, wewe sio mtuhumiwa tena. Imani inakuweka huru. Imani kwa jina la Yesu. Bwana akutendee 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 kwa jina la Yesu. Bwana akutendee. Bwana akutendee. Endelea kuomba, endelea kuomba. Inawezekana mambo yamekuwa mengi, umesongwa, hata wakati mwingine unawaza mimi Mungu inawezekanaje? Ni saa ya kujitabiria, ni saa ya kujitabiria. Anza kuonyesha njia ya imani, anza kumwambia Bwana, napita njia hii. Anza kuona njia kwa jina la Yesu, anza kuona uponyaji kwa jina la Yesu, anza kuona vifungo vimeachia, anza kuona usalama, anza kuona mafanikio yako yamerejea. Haijalishi ulikuwa na msukosuko wa kiuchumi, Bwana anarejesha tena, Bwana anarejesha tena. Haijalishi msukosuko wa ndoa, Bwana anarejesha. Yabosha reko ramasaka, Bwana anarejesha masomo yako, wewe mtoto, wewe mwanafunzi, kwa Nguvu ya Mungu iko mahali hapa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, jiachilie kwa Bwana. Jitamkie yale ambayo ungetamani yawe sehemu ya maisha yako, yawe sehemu ya mshindi wako. Mwambie Bwana, mimi sio yule tena. Mwambie Bwana, mimi sio yule tena. Bwana nakupeleka viwango kibiashara, Bwana nakupeleka kiwango, Bwana nakupeleka viwango katika suala la biashara, kwenye shughuli ya kazi. Bwana nakupandisha daraja. Wewe mtumishi wa umma unayenisikiliza na kunitazama, Bwana nakuinua tena, hata kama madaraja hayapandishwi, kwa jina la Yesu Bwana kupandisha, kwa jina la Yesu Bwana kupandisha, kwa jina la Yesu Bwana kuongezea allowance. Ya Busaka, wewe ambaye ni mfugaji, Bwana ainue maisha yako. Wewe ambaye una changamoto ya ndoa, wewe ambaye una changamoto ya kifamilia, changamoto ya magonjwa, Bwana akupe afya tena. Bwana akupe afya tena. Bwana akupe afya tena. Bwana akutendee kwa kadiri ya ulivyotamka. Maana kuanzia leo wewe ni jasiri wa imani. Kuanzia leo wewe ni jasiri wa imani. Kuanzia leo wewe ni jasiri wa imani. Hautakufa bali utaishi. Hautaharibikiwa bali utaimarisha uchumi wako katika jina la Yesu. Oh, yale yanayokusumbua, imani ya Bwana iyaondoe kwa jina la Yesu. Baba, Baba, naomba na mtu hapa, ninaomba na huyo ananitazama, ninaomba na hawa wasikilizaji wangu. Bwana, wewe unaweza kutenda kila jambo. Wasaidie, msaidie huyu mama, msaidie huyu baba, msaidie kijana huyu, msaidie mtoto huyu, msaidie binti huyu, kutana na baba huyu, kutana na bibi huyu, kutana na bibi huyu na babu huyu na taifa hili katika jina la Yesu. Mwondoe hapa alipo nasa, mwondoe kwenye hali ngumu ya uchumi, mwondoe kwenye hali ya kutokuelewa, mwondoe kwenye hali ya magonjwa. Baba anaenda kiwango kingine, watu wako wanaenda kiwango kingine, mtu huyu anaenda kiwango kingine. Baba, ninakubariki Yesu, asante kwa sababu wewe Mungu uko hai na yote tuyaombayo wewe unayafanya. Naomba niombe na wagonjwa tukiwa kwenye uwepo wa Mungu namna hii, wala usitoke kwenye uwepo wa Mungu. Kama una shida yoyote, njoo niombe na wewe. Inawezekana si ugonjwa, hata matatizo mengine, njoo niombe na wewe, lakini sisi tubaki kwenye uwepo wa Mungu wengine. Naendelea tu kujitabiria. Mwambie Mungu, haya niliyokuwa nayaona ni giza, sasa naona nuru. Mwambie Mungu, haya niliyokuwa naona ni milima, sasa naona tambarare. Mwambie Mungu, lazima uamwambie katika viwango visivyoweza kuelezeka. Mwambie Mungu, nilikuwa naona naishi kwenye magonjwa yasiyopona, sasa naona kupona. Mwambie Bwana, simamia imani yako katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Bwana, wewe anayepita mbele za macho yako, Bwana, ni wakati mzuri ninamleta mbele zako kwa damu ya Yesu Nazareti. Yesu msaidie, Yesu mtetee katika jina la Yesu. Bwana mpe neema, Bwana mpiganie, Bwana mwezeshe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huyu ni mtu mwingine Bwana, huyu ni mtu mwingine Bwana, sio huyu wa shida inayoendelea katika jina la Yesu, sio huyu wa shida inayoendelea katika jina la Yesu, sio huyu tena, ni mwingine katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Bwana simama na mtu huyu, Bwana simama na mtu huyu kwa damu ya Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Ninatamka Bwana kwa nafasi hii ya pekee na ya tofauti Bwana, watu hawa Jehova kutana nao na wako watu wengine tena, sio wale waliokuwa wakiteseka kwa namna tofauti, katika jina la Yesu. Sio wale tena wenye matatizo, katika jina la Yesu. Wale ambao Bwana neema yako imesimama juu yao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana ingilia kati, Bwana wasaidie, Bwana watetee, kwa damu ya Yesu Nazareti. Bwana Watetee Bwana, watetee katika jina la Yesu. Bwana simama, Bwana simama, Bwana kwa namna tofauti, simama Bwana kwa namna tofauti, simama Bwana kwa namna tofauti, simama mfalme wa amani katika jina la Yesu. Simama e Bwana, simama mtetee mwanao kwa jina la Yesu Kristo. Bwana mtetee, okoa tofauti na nguvu za ajabu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neema yako Bwana isimame kwa watu wako. Bwana, ni wakati wa kuona upya, ni wakati wa kwenda hatua nyingine, ni wakati wa kwenda kiwango kingine, ni wakati wa uzima wako. Bwana, kutana na watu wako katika jina la Yesu. Kutana nao e Bwana wa rehema. Neema yako Bwana ni ya pekee. Uwezo wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ni Bwana mwaminifu, unatenda Mungu wa uzima, Bwana unatenda mambo yapitayo kawaida. Wewe ni Mungu mwaminifu, unasikia Baba, umesikia maombi yetu. Tunakubariki Yesu, hakuna mwingine kama wewe, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa ajili ya wakati huu, asante kwa ajili ya ibada hii nzuri na ya pekee Bwana. Asante kwa majira haya yaliyo tofauti. Asante kwa kusema na sisi Mungu wa huruma. Asante kwa kutupa kibali na neema ya kukusikiliza, ya kwamba unataka watu ambao ni jasiri wa imani wanaosimama na wewe majira yote. Majira wanacho kitu, majira hawana kitu, lakini bado wasimame na wewe katika jina la Yesu. Ninajua Mungu umepata jasiri wa imani katika kundi hili, na ninaona umepata mtu aliyetoka.